Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Afya Yako au Afya Yetu, ni kukaribisha tena kwenye kipindi hiki, kipindi unachokipenda, kipindi ambacho kinachozungumzia masuala muhimu, lakini pia masuala nyeti, hasa kwenye ujenzi wa afya zetu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikukaribisha tena kwenye channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, basi ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare na unaweza kulike, na kama basi una maswali unaweza ukaweka maswali yako, na si pia timu yetu ya pharmacyyetu tutakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa umekiuliza. Basi mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, mahali popote pale unaponisikia, leo nimekuandalia mada mahususi au topic yetu nasema muda gani wa kuanzisha mahusiano mapya baada ya kuachana na yule wa awali. Muda gani wa kuanzisha mahusiano mapya baada ya kuachana na mpenzi wako yule wa awali. Hilo ndilo somo letu la leo. Ni kuombe uweze kufuata nami ili kwamba uweze kuwa moja kati ya watu ambao wananufaika na masomo yetu haya. Basi mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, bila kupoteza muda, niingie moja kwa moja kwenye somo hili ambalo tumekuandalia siku ya leo. Katika mahusiano ya mapenzi kuna kitu kimoja kikubwa sana, nacho ni kuachana na mpenzi wako. Tukubalie kuwa hata kama mlipendana vipi na mpenzi wako,alikupenda vipi au ulipenda vipi, lakini lazima itafika muda mtakuja kuachana na mpenzi wako. Sasa hii niseme kwamba haijalishi ni kiasi gani mlionyeshana mapenzi na mmedumu kwa muda gani, lakini lazima mtakuja kuachana tu. Na katika kuachana inategemeana na njia au kisababishi cha nyinyi kuachana. Wakati mwingine inaweza ikawa ni pamoja na ugomvi, kifo, ni sababu kubwa ambazo hufanya wapenzi kuachana. Sasa hii haijalishi walipendana sana au vipi, lakini kifo kikitokea kwa mmoja wenu atakuacha na wewe utabaki peke yako. Na sio kila ugomvi kwamba lazima mwachane, lakini kuna ugomvi mwingine hupelekea kuacha, ukiwa umesababishwa na kuchokana au kitu kingine kinachofanana kama hicho. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba pamoja na sababu nyingi ambazo husababisha wapenzi kuachana, je, ni muda gani sahihi wa kuanzisha mahusiano mapya baada ya kuachana na mpenzi wako wa zamani? Hilo ndio swali kubwa ambalo watu wengi ambalo wanaloweza kuwa wanajiuliza. Tukumbuke kuwa mzizi wa kumpenda mtu, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba hutokana na kutamani. Hakuna real love au true love ambayo inaanza bila tamaa. Unaweza kujikuta umemtamani girlfriend au boy kiasi fulani na baadaye kujikuta wote mmependana, lakini chanzo kikubwa cha upendo huanza na tamaa. Sasa swali leo ni kwamba nimekuja nikuulize mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwamba je, ni muda gani sahihi sasa wa kuanzisha mahusiano mapya? Ni kuombe kwamba uweze kuweka maoni yako hapo chini, na unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukashare. Kumbuka leo nimekuja na swali la kukuuliza mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ya kwamba ni muda gani wa kuanzisha mahusiano mapya katika mahusiano ya kimapenzi. Kama ambavyo nimesema kwamba kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho ni kuachana na mpenzi wako. Nimesema kwamba tukubalie tu kuwa hata kama mlipendana vipi na mpenzi wako,alikupenda vipi au ulipenda vipi, lakini lazima itafika muda mtakuja kuachana na mpenzi wako. Na lakini pia nimesema kwamba wakati mwingine haijalishi ni kiasi gani mlionyeshana mapenzi na mmedumu kwa muda gani, lakini lazima mtakuja kuachana. Sasa swala kuachana sio kwamba ni maombi yangu, lakini ndivyo ambavyo ilivyo. Na nimesema kwamba katika kuachana inategemeana na njia au kisababishi cha nyinyi kuachana. Wakati mwingine nimesema inaweza ikawa ni ugomvi, kifo au sababu nyingine ambazo zinaweza kufanana kama hizo. Mpenzi mtazamaji wangu, niseme jambo moja kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii Ya Famasi Yetu. Ni kuombe basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, unaweza ukaweka maswali yale.